Nitoe taarifa fupi ya zoezi la kuwapangia shule wanafunzi 5970 waliofaulu mtihani wa kumaliza elimu ya msingi lakini hawakuweza kuchaguliwa kuendelea na masomo yao ya kidato cha kwanza kutokana na ukosefu wa vyumba vya madarasa. Jumla ya wanafunzi 74,940 walifanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mujibu wa Baraza la Mtihani la Tanzania, jumla ya watahiniwa 69,907 ambayo ni sawa na asilimia 93.28 walifaulu mtihani na katika mkoa wa Dar es Salaam na hivyo kufanya mkoa wetu wa Dar es Salaam kushika nafasi ya kwanza katika mikoa yote ya Tanzania. Wanafunzi 63,937 walichaguliwa katika awamu ya kwanza kujiunga katika shule za sekondari za serikali, ambapo wanafunzi 5970 walikosa nafasi katika awamu hiyo, ambapo baada ya kuweka mikakati ya kuwapangia nafasi, na sasa mkoa uko tayari kutangaza kwamba wanafunzi wote hao watachukuliwa na wataendelea na masomo yao ya elimu ya kidato cha kwanza kuanzia tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Wanafunzi wote wanatarajiwa kwenda kuripoti katika shule zilizopangwa, na natoa wito kwa sababu mkoa umeweka mikakati mizuri na kuhakikisha wanafunzi wote hao watapata nafasi ya kuendelea na masomo yao, asiwepo mwanafunzi yoyote ambaye hatakwenda kuripoti kwa sababu ya ukosefu wa nafasi za madarasa. Kwa hiyo tunaagiza ni lazima wazazi wahakikishe wanafunzi wote wanakwenda kuendelea na masomo yao. Hii ni haki yao ya msingi na lazima tuhakikishe kama serikali hatuna kisingizio chochote kwa wanafunzi kutoendelea na masomo yao. Wakuu wa shule pamoja na maafisa elimu kata wajipange kikamilifu kuhakikisha kuwa wanafunzi hao wanapokelewa na wanapangwa katika madarasa na kuhakikisha kuwa usajili unafanyika na kukamilika kwa wakati. Sisi kama uongozi wa mkoa hatutakuwa tayari kusikiliza visingizio vyovyote vile. Lazima tuhakikishe kwamba tunatekeleza haya kwa umakini na ufanisi na kama yalivyo maelekezo ya serikali. Wazazi wote wanatakiwa kuandaa watoto hao na kuwapeleka katika shule zilizopangwa bila kukosa, na haitakiwi kuwepo sababu yoyote ya kumfanya mtoto asiripoti katika shule aliyopangiwa, labda tu kama amepata nafasi sehemu nyingine. Lakini isitokee mwanafunzi anashindwa kuendelea na masomo yake kwa kisingizio cha kukosa nafasi. Ni jukumu la halmashauri kujipanga kuhakikisha kuwa zinazitembelea shule zote katika wiki ya kufungua shule ili kuona namna ambavyo wanafunzi wanapokelewa na kusajiliwa ili waweze kushauri panapohitajika, tukizingatia kwamba sasa wanafunzi hawa wanatoka katika elimu ya msingi na wanaenda katika elimu ya sekondari ambayo kwao ni mazingira mapya. Kwa hiyo wazazi watahitaji msaada wa karibu, shule zitahitaji msaada wa karibu kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda kama ambavyo yamepangwa. Kwa nafasi hii sasa natamka kuwa wanafunzi wote 5970 waliopangwa katika shule mbalimbali za sekondari wanatakiwa kwenda kuripoti shuleni ifikapo tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka huu 2020. Ni vizuri nikasema kwamba changamoto hii tunayo hasa katika manispaa yetu ya Temeke, lakini naomba niwahakikishie wananchi, niwahakikishie wazazi, tumejipanga vizuri na changamoto tulionayo hapa ni ya mpito. Tutahakikisha kwamba wanafunzi wote wanachukuliwa na baada ya muda wa miezi miwili tu tutahakikisha kwamba mazingira yanakuwa bora zaidi kulingana na maelekezo ambayo yametolewa na serikali. Kwa hiyo nawatakia masomo mema wanafunzi wetu ambao wanatarajiwa kuingia kidato cha kwanza. Ninawatia moyo sana walimu wetu, muendelee kufanya kazi.